Nakupenda, sifa nakupa, usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani? Msichana mmoja.
Nani?
Ndugu zangu wa kamati ya protocol, naomba muongoze. Nimeona wakuu wa wilaya wako hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, basi njooni nao hapa juu tuweze kuanza rasmi ratiba yetu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, karibuni sana. Viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibuni hapa juu. Lakini pia niombe viongozi au wawakilishi wa taasisi zifuatazo. Kila taasisi nipate mwakilishi mmoja hapa juu. Ya kwanza ni taasisi ya watu wenye ulemavu wa afya ya akili, inaitwa TAM. Naomba nipate kiongozi wao aje hapa juu aketi.
Zamani miaka ya nyuma kufuturu tulikuwa ukipita njiani unakuta nyumba watu wanafuturu nje. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amefunga akachelewa kufuturu, akiona nyumba ya jirani wanafuturu nje, anakaa anafuturu, maisha yanaendelea. Sasa hivi tumeibadilisha huko, tumeiweka kwenye fashion, tumeidumbukiza kwenye fashion, na sasa hivi tunapoenda unaitwa kwa kadi. Tutoke huko turudi kwenye imani zetu za kweli za kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, jambo hili halikuwa jepesi sana, nimepambana nayo, lakini na maombi yenu yamefanikisha jambo hili. Kwa hiyo hapo ulipokuwepo wewe jione ni mmoja katika nafasi uliyofanya jambo hili liende, aidha kwa kuniombea dua, aidha kwa kunishauri, aidha kwa kukubaliana kwamba inawezekana. Ndoto huzaa kile unachokiota. Ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na tunakwenda 2025 kwa uchaguzi wa Mheshimiwa Rais, wa bunge na madiwani. Na washauri hasa wakina mama. Wakina mama wa leo sio wale tena wenye kuzodoa, ni wale wenye kutendeana mema. Twendeni mkamtendee mwanamke mwenzenu mema. Twendeni mkawatangazie, na hata ukipata nafasi ya kulala na mmeo mwambie Samia anatosha. Maana yake nini? Mama ndio kila kitu. Mama ndio mlezi wa familia. Mtoto akiharibika, baba aanze kumlaumu nani? Mama. Na inaenda mbali zaidi, mama ndio mshauri. Na inaenda mbali zaidi pale mtaani pale, hujawahi kusikia baba Mwajuma mkorofi, lakini tulishawahi kusikia mama Mwajuma anachamba sana. Maana yake nini? Mama ana nafasi kubwa. Twendeni tukampe Mama Samia 2025 nafasi yake kubwa kwa vitendo. Ndugu zangu, kauli mbiu yetu, Waheshimiwa madisi, kauli mbiu ya Mama Ongea na Mwanao 2025 kwa Mheshimiwa Rais, na nimemwambia Mheshimiwa Rais, kauli mbiu yetu ya taasisi yetu naomba na watoke nayo hapa ndugu zetu, ni kauli isemayo mtonye mwenzako mama tena. Narudia hapo, mtonye mwenzio mama tena, ndio kauli mbiu inayokwenda na Mama Ongea na Mwanao 2025. Sisi tumejipanga, sisi hatuulizwi kukohoa, tunajikohoesha na maisha yanakwenda. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wangu, kaka zangu, mimi nawaita kaka zangu kwa sababu tuna history na tumetoka mbali, mama zangu na wageni waalikwa, Mama Ongea na Mwanao siko peke yangu, ni kundi kubwa mno. Miaka ya nyuma alizindua Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pale, ikaenda na mama naye akamshika mkono. Lakini kundi hili sio akili yangu peke yangu, ni kushirikisha kila sekta. Nikikaa pale Sinza pale kuna kisehemu chetu kinaitwa Kitoke, nikikaa pale nao wana maoni yao, nikija huku vijiwe vyangu wana maoni yao. Unaenda ndani unabeba yale mazuri, unaondoka nayo, na mabaya unafanyaje? Unayaacha. Niwashauri na niwaambie kitu kimoja, dunia imebadilika, malezi ni kitu imara kwa watoto.
Tusimame na watoto wetu, tusimame na taifa letu, tusimame na Tanzania yetu. Pindi atakapotokea mtu yoyote akataka kumgusa, kumtukana, kutokumheshimisha mama yule ambaye yuko pale mbele analiongoza taifa hili na anaongoza Watanzania milioni 63 na 4, tunaenda mpaka kila siku sisi tunazaliana, hatutakubali. Tutasimama na kumwongelea mama vyema. Niwashukuru sana kwa kuja, na leo waheshimiwa waalikwa wote, leo tuna jambo letu hapa. Waheshimiwa madisi, niliomba vijana wangu wako wapi? Bwana, wako wapi wale? Naomba niletee kimoja pale. Vijana wangu waniletee kimoja pale. Beba boksi moja. Beba boksi moja. Kwa hiyo hatujaja kizembe. Tuliongea ongea huko, Asasi wakatuona. Asasi wakasema haiwezekani watu wanywe maziwa mpaka wamalize humo ndani. Kwa hiyo leo hapa tunatengeneza afya. Kaenda mbele huko, mchungaji Mwamposa naye akatuona. Kamwambia mchungaji Mwamposa, bwana nala kwangu. Mchungaji akaniambia, Nyerere nakupa baiskeli, wheelchair kuwa. Hizi sio zamani ile zawadi, kumbe ndani kuna Biblia, mtu anadhani TV. Ondoka na boksi. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumetoa baiskeli kwa wahitaji. Tunatoa baiskeli kwa wahitaji hizi hapa 15. Tunatoa baiskeli hizi 15 kwa wale wenye uhitaji. Tutawakabidhi leo hapa baiskeli 15 kwa wenye uhitaji. Lakini vile vile kila katika haya makundi ya walemavu tukasema waondoke na vipase. Kama mtoto wa kike aondoke na kitenge kidogo, na kama huku baba aondoke na mashuka. Kwa hiyo tuna zawadi ya mama Mheshimiwa Rais Samia, naye kawapatia zawadi yake, mtaondoka nayo leo hapa. Hizi hapa. Hatukuishia hapo, tumewaambia uongozi na tunawatuma uongozi wa chama cha wenzetu ili kundi maalum watutafutie watoto wawili ambao mama na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao itawasomesha. Na mwisho nimalizie na hili nitoe angalizo. Wengi mtasema huyu anatoa angalizo kama nani? Natoa na onyo. Natoa na nini? Wale wazazi wanaoficha watoto walemavu ndani, wakidhani watoto walemavu hawana nafasi katika maisha na katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu, tunaiomba serikali wachukulie hatua kali sana. Waheshimiwa madisi, wachukulieni hatua kali sana. Sisi kama taasisi hatukubaliani mlemavu anafichwa ndani. Tunao walemavu wako serikalini na wameteuliwa na Mheshimiwa Rais na wanafanya kazi nzuri kuliko tulivyokuwa hapa. Kila mmoja ni kilema, kila mmoja mlemavu. Ulemavu sio lazima mkono uwe huna au mguu huna. Hata kumsema mwenzako ni ulemavu. Hata kumwona mwenzako ni ulemavu. Hata kumuongelea vibaya mwenzako ni ulemavu. Hata kufuatilia maisha ya mwenzako ni ulemavu. Kwa hiyo haiwezekani, ndugu zangu, Waheshimiwa madisi, dada yetu Jiketi, naomba nibebe hivi. Kuna watu wanaficha walemavu ndani, wanawaficha ndani. Kuna watu wanawapeleka kwa walemavu kwa waganga. Haitawezekana. Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao itashirikiana na chama cha walemavu ndugu zetu kuhakikisha watoto hawa wanapata haki wanazostahili. Hii ni awamu ya 6, sio awamu ya story. Hata mimi kama sina cheo nikisema watu wanakufuatilia, ndio utajua nini nani. Kwa Tunatoa onyo hilo sisi kama taasisi, watoto hao wana haki yao. Ukiwapeleka shule wanaweza kusoma wakakusaidia baadaye. Tunao walemavu hapa wako mawaziri, tunao walemavu hapa wako chuo kikuu, tunao walemavu hapa matajiri, tena mpaka wanashangaa huyu tajiri kaupataje? Kwa hiyo tuwape elimu, tuwape afya bora, tuwajengee mazingira sahihi ili kesho na kesho kutwa waje wasaidie familia. Baada ya kusema hayo, nimemwona na ndugu yetu mkuu wa BASATA hapa, kaka yetu Mapana. Bila huyu akikwambia huyu sanaa hamna basi. Makofi kwake. Lakini nimeona uongozi mzima wa Harmonize, mameneja nao makofi kwao. Nimemwona kakaangu Jembe ni Jembe, makofi kwake. Sasa sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu na muda, na kikweli hapa naongea lakini vinanukia. Nimkaribishe mwenyeji ambaye amenisaidia sana mpaka kufanikisha tukio hili. Mheshimiwa DC, karibu, au utamkaribisha mheshimiwa hapo hapo tutasonga mbele. Karibu sana.
Nakupenda, sifa nakupa, usiyapate ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani? Msichana mmoja
nani?